Mbili baada ya mchungaji Boniface Mutuma kudaiwa kuwaangamiza mpenziwe na mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 5, kasisi huyo amejisalimisha katika kituo cha polisi cha Meru na kukiri kutekeleza unyama huo. Mshukiwa huyo alitekeleza unyama huo siku ya Jumamosi katika eneo la Mitunguu, Imenti Kusini. Mwanahabari wetu Margaret Kimathi na maelezo zaidi.
Hapa ni nyumbani kwa marehemu Vera katika wadi ya Igoji Mashariki ambapo maandalizi ya mazishi yanaendelea. Kwa mujibu wa babake marehemu Simon Konge, hakufahamu kuwa binti alikuwa akiishi na mhubiri huyo, kwani miezi michache iliyopita familia kutoka pande zote mbili zilikutana na kukubaliana kutengana kwa wawili hao kutokana na mizozo ya kinyumbani ya kila mara.
Alhamisi mimi nikapigia msichana simu, nikamuuliza muko aje, akaniambia tuko sawa. Haya, nikamwambia na huyo kijana anakuja kwako? Akaniambia anakuja kunizungumzia, lakini hatuko pamoja na yeye. Nikamwambia usimrundie, msirundi karibu, hata hizo salamu hasa zikae kabisa. Akaniambia ni sawa. Sasa hiyo ni Alhamisi. Sasa kutoka Alhamisi Ijumaa nikampigia simu hakuchukua msichana.
Dorcas Karegi mwenye umri wa miaka 21 anatusimulia jinsi alivyoponea kifo kutoka kwa mchungaji Boniface Mutuma. Kulingana na Dorcas, alikuwa akifanya kazi kwa wanandoa hao kwa zaidi ya miezi 5 kama yaya na aliondoka siku chache kabla ya maafa kufuatia kutoelewana kati yake na mwajiri wake. Dorcas anasema marehemu Vera alikuwa na ujauzito wa miezi 5.
Nikampigia simu kama usiku jana kitu saa 4, akaniambia siogopi, mimi niko katika eneo la Meru na ukicheza na mimi nitakukujia. Sasa kuna siku moja mimi nilikuwa nimelala, alikuwa anaambia bibi utarejesha mtoto kwa baba yake, huyu mtoto si wangu. Sasa kuamka asubuhi wanacheka, sasa huwezi ukaelewa mambo ya watu.
Wakati wa ziara katika kijiji cha Mara siku ya Jumapili ambapo mshukiwa alisemekana kuwa na kanisa, hakuna mshirika aliyekuwepo kwani uwanja ulikuwa mtupu. Kulingana na mwenyekiti wa chama cha wahubiri katika eneo hilo, Kasisi Alex Kishunge, hawamtambui mshukiwa huyo kama mmoja wao.
At no time has this man ever identified himself with the pastor's body in this community. He has never attended a meeting that pastors usually have every month. He has never attended an interdenominational meeting that we usually have.
Mshukiwa huyo amezuiliwa katika kituo cha polisi cha Nkubu akisubiri kufikishwa mahakamani. Margaret Kimathi, NTV.